Endelea na ujumbe wangu ni kwamba kuna yale mazuri ambayo Asa aliona Daudi akifanya, lakini tunapoendelea mstari wa 12 inasemaje? Akawafukuza mahanithi katika nchi, akaziondoa sanamu zote walizozifanya baba zake. Okay, Daudi alifanya mema machoni pa Bwana, lakini kuna sanamu zile zilizokuwa zimeestablisha na baba the grandfathers, wala ambao huenda Asa hakuwaona, but katika hali ya utawala na upelelezi wake alizunguka akaangalia, kulikuwa na zile sanamu na kulikuwa na wahanithi, the Sodomites. Kwa hivyo kuna watu walioinuka wakiwa wanakitenda mabaya. Waweza kuwa watawala, ndugu zangu, ama wewe ni mchungaji mzuri, ama wewe ni kiongozi mzuri, but there are things zile ambazo zilikuja even before you, so your leadership inakaa in desperation kwa sababu yale mabaya waliinuka na kutendeka. Like in our country Kenya, there are wrongs ambazo our founding fathers waliinuka na kuzifanya, those zimekuwa superseded with the preceding leadership. Praise the name of the living God. Kwa hivyo yale mambo yakiendelea kusimama, basi hata we kiongozi mzuri namna gani hauwezi ukakubaliwa na Mungu. So Asa alielewa jambo hili ya kwamba ilikuwa kwamba akaweze kuwatoa na zile sanamu zilizokuwa zimetengenezwa. Kwa hivyo in the area of your ministry umetoa wale wahanithi, those evildoers, wale wanainuka na kufanya maovu, wanaofanya yasiyofaa, wale watu kila wakati tu ni watu wa kukaa katika dhambi, kukaa katika raba shanta ya rabazaya. Umewaondoa ama bado haujawaondoa? Lazima tukaweze kuwaondoa, ndiposa uongozi wetu ikazidi kuwa mzuri. Asa ilibidi kwamba akaweze kuwaondoa hata na zile sanamu akaweza kuziondoa. Maandiko inatuelezea katika kitabu 13 inasema hata na Maaka mamaye akamwondolea daraja yake asiwe malkia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera. Basi Asa akaikata sanamu yake akaiteketeza penye kijito cha Kidroni. This is very wrong. This is exactly what happens wakati mtu anapopata utawala, ana induce the family members unto it. But unaona Asa mamaye ambaye maandiki inasema aliitwa Maaka, kulikuwa na sanamu alizokuwa ameziweka na kuna mambo ya siri aliyokuwa ameingiza. Kwa hivyo he never respected the mother about it, kwamba kulitokezea na ile pingamizi. I know even the mother hakukubali, but ilibidi zikaweze kuondolewa zile sanamu, ndiposa Asa akaweze kuendelea kutenda mema. Lakini pale pale tutakapokuwa tukiendelea na ule ujumbe, utaona ya kwamba kuna mambo bado yale ambayo Asa hakuyafanya. Kwa hivyo tunapoamua to do a rectification, we need to do it completely for the grace of God to abide in us. Be blessed.